Karibu katika mkusanyiko wa taarifa mbalimbali ambazo tunaendelea kukusogezea kuhusu vita vinavyoendelea kushika kasi baina ya Urusi dhidi ya Ukraine. Na moja taarifa ambayo tunayo ni juu ya mamlaka ya Urusi imesema Jumapili kwamba shambulizi la droni la Ukraine limesababisha milipuko kadhaa kwenye eneo la kusini mwa Urusi la Voronezh. Katika ujumbe ulioandika kwenye mitandao ya kijamii ya Telegram, gavana wa Voronezh Alexander Gusev amesema kuwa vitu vilivyokuwa na nyenzo za kulipuka vililipuka baada ya droni za Ukraine kudunguliwa karibu na Podgorensk kusini mwa mji mkuu wa mkoa wa Voronezh. Tovuti ya habari ya Ukraine Pravda imeripoti kuwa bohari ya mita za mraba 9,000 inayohifadhi roketi za jeshi la Urusi, risasi na makombora ililengwa. Mamlaka ya Urusi haikuthibitisha ripoti hiyo, lakini kanda za video ziliibuka kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha kufuka kwa moshi mkubwa katika eneo hilo. Awali wizara ya ulinzi ya Urusi haikutoa habari yoyote ya kushambulia au ya shambulio hilo la droni katika eneo la Voronezh. Badala yake ilitaja shambulio tofauti la droni za Ukraine katika eneo la mpaka Belgorod ambayo inasema ilidunguliwa. Vile vile ukweli juu ya unyanyasaji uliofanywa na serikali ya Kiev kwa Donbas ulitolewa na upande wa Urusi, lakini inaelezwa kwamba vyombo vya habari vya Amerika vilifanya kila kitu kutoona ukweli huu. Msemaji rasmi wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova anasema kupitia chombo cha habari cha Izvestia kujibu ombi hilo. Kwa kutoa maoni yake kuhusu makala katika gazeti la New York Times linalofahamisha kuhusu mauaji ya mwanajeshi wa Urusi aliyekamatwa na kurejelea mfanyakazi wa matibabu katika timu ya mamluki ya kigeni. Anasema ni kichekesho kutazama jinsi waandishi wa habari wa Marekani, vyombo vya habari, magazeti, television na majukwaa ya internet yanavyojifanya kuwa hawakujua lolote kuhusu unyanyasaji wa raia wa Donbas. Mikoa mipya ya Urusi sasa kutoka kwenye utawala wa Kiev kwa miaka 7 wanajifanya kuwa hawajui kujua juu ya kutesa watu waliokamatwa na vikosi vya jeshi la Ukraine, vita vya kitaifa na kadhalika. Na sasa unaona daktari wa Ujerumani anaanza kufungua macho yao au anaanza kujifanya kuwa hii ni kitu kipya kwao, Zakharova alisema. Mtu hapaswi kuanguka kwa hila na kutoona jambo kuu. Ukweli wote uliotolewa na upande wa Urusi na wakazi wa Donbas na waandishi wa habari ambao waliwasilisha habari hii kwa jumuiya ya kimataifa kwa gharama ya maisha yao. Waandishi wa Marekani, vyombo vya habari vya Marekani na The New York Times kwa kiwango kidogo kilifanya kila kitu kutoona ukweli huu. Mwisho wa kumnukuu. Vile vile kwenye uwanja wa kivita ni kwamba vikosi vya ulinzi wa anga vya Urusi vimeharibu ndege mbili zisizo na rubani kwenye maeneo ya Belgorod na Voronezh, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema kwenye taarifa yao. Gavana aliandika kwenye Telegram kwamba kulingana na ripoti za awali, tukio hilo halikusababisha hasara au uharibifu. Tukisalia hapo hapo kwenye uwanja wa kivita, ni kwambia usafiri wa anga wa kivita na wa kijeshi umetoa mashambulio 50 dhidi ya walengwa wa jeshi la Ukraine kwenye eneo la wajibu la kituo cha mapigano cha Urusi. Msemaji wa kikundi cha vita Alexandra Savchuk anasema Ukraine ilipoteza hadi wanajeshi 415, droni 3, lori 2 za pickup, kitengo cha upigaji risasi cha Paladin, mitambo ya Hose D-30, bunduki ya M119 na bunduki ya anti-tank ya Rapira, aliongeza. Vile vile kwenye eneo hilo hilo la kivita, mtambo wa Iskander umefanikiwa kuharibu vizindua viwili vya mifumo ya kombora ya kupambana na ndege ya Patriot na rada katika mkoa wa Odessa, wizara hiyo ya ulinzi ya Urusi imeripoti. Hiyo ilikuwa ni kwenye kijiji cha Yuzhnoye katika mkoa wa Odessa. Na kama matokeo ya mashambulizi hayo, walinzi wawili wa anga wa Patriot, vifaa vya kurushia makombora na rada viliharibiwa, wizara hiyo ilinukuu, huku pia ikiendelea kujitamba kwamba ina vifaa vyenye uwezo mkubwa zaidi kuliko taifa la Ukraine. Wanajeshi wa Battle Group North wameanza kutumia rada mpya ya Irbis wakati wa operesheni maalum ya kijeshi, wizara ya ulinzi ya Urusi imesema. Majaribio ya jeshi la Ukraine kuwapiga raia tayari yamezuiliwa mara kwa mara kutokana na rada hiyo, wizara hiyo ilisisitiza. Lakini tukisalia hapo hapo kwa jeshi la Urusi, mifumo ya ulinzi wa anga ya Urusi imerusha makombora kadhaa ya Ukraine juu ya mji wa Melitopol katika mkoa wa Zaporizhzhia na vipande vyake vikianguka kwenye vitongoji vya kaskazini mwa jiji hilo na kusababisha moto. Vladimir Rogov, mwanachama wa chama cha Public cha Urusi, anasema. Lakini pia Moscow inaelezwa kwamba itaegemeza msimamo wake tu juu ya kile ambacho uongozi wa Ukraine unafanya hasa.
Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov anasema huenda utawala wa Kiev pia ukasema kitu kinyume kesho, tutaangalia hatua madhubuti na kuhukumu kulingana nazo, alisema katika mahojiano na mwandishi wa habari wa VGTRK Pavel Zarubin, akitoa maoni juu ya mabadiliko ya sauti za taarifa za Kiev. Afadhali tusijenge sera yetu juu ya kile wanachosema, lakini kuamua vitendo vyetu kwa kazi zilizowekwa ndani ya operation maalum ya kijeshi. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alisema awali kwamba hataki mzozo huo uchukuliwe muda mrefu na anapanga kueleza mpango wake wa kuumaliza kabla ya mwisho wa mwaka huu. Katibu wa vyombo vya habari wa rais wa Urusi Dmitry Peskov alisisitiza kuwa Urusi iko tayari kwa mazungumzo yoyote kuhusu Ukraine, ikiwa ni pamoja na kupitia wapatanishi, lakini itatekeleza malengo yake kwa vyovyote vile. Mshauri wa ofisi ya rais wa Ukraine Mikhail Podolyak alisema kuwa Ukraine inaweza kukabidhi mapendekezo yake ya amani kwa Urusi kupitia upatanishi wa nchi ya tatu. Alisisitiza hata hivyo kwamba waziri mkuu wa Hungaria Viktor Orban, ambaye alitembelea Kiev na Moscow mapema wiki hii, hawezi kuwa mpatanishi kama huyo. Mnamo Juni 14, rais wa Urusi Vladimir Putin alitoa pendekezo jipya la amani juu ya kusuluhisha mzozo wa Ukraine. Kwa hivyo Urusi inasisitiza kwamba hadhi ya Crimea, Jamhuri ya Watu Donetsk na Lugansk pamoja na mikoa ya Kherson na Zaporizhzhia itambuliwe. Ukraine pia itangaze hali yake ya nje ya kambi na isiyo ya nyuklia, iondolewe kijeshi na iondolewe wanazi na wapinga vikwazo vya Urusi. Putin alionya kwamba ni Ukraine na Magharibi kukataa masharti haya wanaweza kubadilika katika siku zijazo. Kiev ilikataa pendekezo hili. Urusi imesisitiza mara kwa mara kwamba kinachojulikana kama fomula ya amani ya Ukraine haikubaliki. Katibu wa vyombo vya habari wa rais wa Urusi Dmitry Peskov alibainisha baadaye kwamba taarifa za Kiev kuhusu suluhu ya amani hazizingatii hali halisi ya sasa. Huku hayo yakiendelea, ukombozi wa kijiji cha Chigari karibu na Gorlovka utafanya uwezekano wa kupanua eneo la Urusi katika eneo hili na hivyo kupunguza ukali wa shambulio la makombora kwenye jiji hilo. Msemaji wa vyombo vya kutekeleza sheria katika Jamhuri ya Watu Donetsk anasema Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema hapo awali kwamba vikosi vya Urusi vilikomboa eneo la Chigari katika eneo la DPR. Kufuatia ukombozi wa Chigari, idadi ya mashambulizi dhidi ya Gorlovka itapunguzwa. Kando na hayo, eneo la vikosi litapanuliwa na mstari wa mbele utakuwa sawa, msemaji huyo alisema. Kwa mujibu wa msemaji huyo, kijiji hicho kilichukuliwa na askari wa Ukraine wakati wa kile kinachojulikana kama mashambulizi ya kutambaa yaliyofanywa na Kiev wakati makubaliano ya Minsk yalipokuwa yanatekelezwa. Wakati huo Ukraine iliteka makazi kadhaa kwenye eneo linaloitwa Kijivu chini ya kivuli cha mission ya kibinadamu. Vile vile wanajeshi wanne wa Ukraine walivuka mto Dnieper na kujisalimisha kwa jeshi la Urusi. Gavana mkuu wa Kherson Vladimir Saldo anasema, namnukuu, wanajeshi wa Ukraine wanaanza kuelewa kwamba hakuna maana katika kupigana dhidi ya Urusi. Leo wanajeshi wanne walivuka Dnieper na kujisalimisha kwa jeshi la Urusi. Wanajeshi wa Ukraine waliwasiliana na upande wa Urusi kupitia Telegram chatbot kukubaliana na matendo yao, aliandika. Kulingana na Saldo, lilikuwa chaguo sahihi, kwani hili ni wazo baya, kufa kwa ajili ya serikali ya vibaraka na walinzi wake wa ng'ambo. Vilevile, waziri mkuu wa India Narendra Modi anatarajia kukutana na rafiki yake rais wa Urusi Vladimir Putin kama alivyosema mwenyewe kabla ya kuondoka kwenda Moscow. Namnukuu, ninatarajia kukagua vipengele vyote vya ushirikiano wa nchi mbili na rafiki yangu Rais Vladimir Putin na kubadilishana mitazamo kuhusu masuala mbalimbali ya kikanda na kimataifa, Modi alibainisha katika taarifa iliyochapishwa kwenye tovuti ya Wizara ya Mambo ya Nje ya India. Modi alisema alikuwa akianza ziara rasmi nchini Urusi kwa mkutano wa 22 wa kila mwaka wa nchi mbili. Ushirikiano wa kimkakati maalum na wa upendeleo kati ya India na Urusi umeendelea zaidi ya miaka 10 iliyopita, ikijumuisha katika maeneo ya nishati, usalama, biashara, uwekezaji, afya, elimu, utamaduni, utalii na kubadilishana kati ya watu na watu. Muhindi huyo waziri mkuu amebainisha. Alisisitiza kwamba India na Urusi zinatafuta kuchukua jukumu la kuunga mkono eneo lenye amani na utulivu. Nikurudishe tena kwenye uwanja wa kivita ambapo huko kundi la kaskazini la vita limezuia mashambulizi matano ya Ukraine kwa siku moja na kuwashinda brigedi 8 za jeshi la Ukraine katika mkoa wa Kharkov. Na hiyo imejiri karibu na maeneo ya Volchansk, Staritsi, Tikhoe, Garbuzovka na Beli Kolodez katika mkoa wa Kharkov, ambapo mashambulizi matano ya kikundi cha 92 na 71 ya vikosi vya kijeshi vya Ukraine yaliweza kuzinduliwa. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.